السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، naendelea katika hadithi ya leo tukiwa na kitabu chetu cha hadith ambacho tunakitegemea katika darasa hizi na silsila hii ya hadith, kitabu cha Riyadhus Salihin. Tungali katika kitabu cha Babu Tauba au mlango wa Tauba, na leo tuko katika hadithi ya 20 katika msururu wa hadithi za Riyadhus Salihin kuanzia mwanzo, na ni hadithi ya 8 katika mlango wa Tauba. Hadithi yenyewe ni hadith al-muttafaq alayh iliyopokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim, wote wawili wakipokea hadithi hii hawa maimamu wa hadithi kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Tukiingia moja kwa moja katika hadithi kwa sababu ni hadithi ndefu, kwa hivyo tutachukua kila sehemu ya hadithi tukiwa tunaendelea kuizungumzia na kuifasiri, tutakwenda nayo mpaka mwisho wa hadithi hiyo, halafu tuje katika ma yustafadu min alhadith au zile durus ambazo tunazipata katika hadithi hii. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari katika babu Tauba. Ukienda katika Sahih al-Bukhari utaipata hadithi hii katika babu Tauba min tariqi Shu'bah an Qatada an Abi Siddiq an-Naji an Abi Sa'id al-Khudri. Hii ndio isnadi ya Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari amepokea hadithi hii katika babu Tauba min tariqi Shu'bah ibn al-Hajjaj an Qatada an Abi As-Siddiq an-Naji an Abi Sa'id al-Khudri. Imam Muslim amepokea hadithi hii vile vile katika babu Tauba min tariqi Muadh ibn Hisham an abihi an Qatada an Abi Siddiq an-Naji an Abi Sa'id al-Khudri. Kwa hivyo hizi ni isnad za hawa maimamu wawili ambao wamepokea hadithi hii katika vitabu vyao hivyo viwili vya Sahih, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Kwa hivyo tumesikia isnad ya Bukhari kupitia kwa njia ya Shu'ba na isnad ya Imam Muslim kupitia njia ya Muadh ibn Hisham. Muadh ibn Hisham amepokea hadithi hii kutoka kwa babake Hisham. Hisham amepokea kutoka kwa Qatada, Qatada amepokea kutoka kwa Abu Siddiq An-Naji, Abu Siddiq An-Naji ametoa kutoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri. Tuingie katika hadithi yenyewe. Imam An-Nawawi anasema wa an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu. Huyu ndio sahaba alipokea hadithi hii kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kunya yake Abu Sa'id, jina lake Sa'd ibn Malik ibn Sinan. Kwa hivyo ukisikia Abu Sa'id Al-Khudri katika vitabu vya hadith, jina lake anaitwa Sa'd ibn Malik ibn Sinan. Al-Khudri ni lile kabila ambalo alitoka sahaba huyu katika tumbo hilo au kabila hilo. Anasema Imam an-Nawawi wa an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan radiyallahu al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Sasa Abu Sa'id al-Khudri anatuhadithia maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam haya yafuatayo. Na hii hadithi ya ikhwan ni hadith adhim, hadith muhimu katika mlango wa tauba, na ndani yake imebeba mafunzo mazito na ni makubwa sana. Kwa hivyo tuisikilize hadithi hii kwa makini na tufahamu yale aliyoyakusudia Mtume wetu alayhi salatu wasalam katika hadithi hii. Uslub aliotumia Mtume wetu salawatullahi wasalamuhu alayhi katika hadithi hii, katika mlango au katika fani inayoitwa fiqhu da'wa. Kuna fiqh ambayo inaitwa fiqh Ya da'wa, namna gani unalingania katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaifa ta'muru bil ma'ruf wa kaifa tanha 'anil munkar wa kaifa tad'u ila Allah tabaraka wa ta'ala. Hii inaitwa fiqh da'wa kwa sababu ina mipangilio yake na mikakati yake na sheria zake. Huingii tu namna hii ukafanya da'wa na ukawaitisha watu katika da'wa, la budda min mura'ati shuruti wadh-dhurufi wadh-dhawabiti wal-adab. Sasa huu uslub aliotumia mtume wetu alayhi salatu wasalam katika hadithi hii inaitwa uslubu al-qissa, kutumia uslubu wa qissa. Ndio maana hii hadithi yote mwanzo mpaka mwisho ni kisa. Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe anakitoa kisa hicho kupitia kwa wahi, kwa sababu maneno anayozungumzia hapa mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe hakuyaona wala hakuyashuhudia, kwa hivyo anayatoa kutokamana na wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo haya maneno ambayo tutayasikia ni maneno ambayo mtume wetu salawatullahi wasalamu alayhi aliteremshiwa kwa njia ya wahi, akatoa kisa hichi, kisa ambacho wewe utakisikia utakiona ni kisa cha ajabu. Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe ndiye aliyetoa hadithi hii. Anasema kana fi man kana qablakum, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Kulikuwa hizo siku za nyuma za kale, kabla ya nyinyi kutokuja, anawaambia, anawahadithia sahaba Rasulillah, kabla ya nyinyi kulikuwa na umma na kulikuwa na watu kule nyuma. Katika watu hao kulikuwa na mtu mmoja ambaye madha faal, qatala 99 nafsan, aliua nafsi 99, 100 kupungua moja, idadi ya watu aliowaua. Kwa hivyo dhambi iliyoko hapa min kaba'iri dhunub wa huwa alqatl, mauaji. Si mtu mmoja, si watu wawili, wala si watu watano. 100 illa wahidan, 99. Haya maneno ya bwana mtume alayhi salatu wasalam. Katika riwaya nyingine maneno haya mtume wetu salawatullahi wasalamu alayhi anasema kana rajulun fi bani israila qatala 99 rajulan. Hii riwaya nyingine. Na hii riwaya nyingine ni muhimu kwa sababu inatuongezea faida na maarifa ya kwamba huyu aliyeua alikuwa ni watu miongoni mwa Bani Israili. Kwa hivyo kisa hichi kinawahusu Bani Israili, kilitokea zama za Bani Israili, na huyu bwana ni miongoni mwa watu wa Bani Israili. Hadi riwaya nyingine inabainisha maneno haya. Anasema qatala 99 rajulan au nafsan, baada ya kuwa nafsi 99, nafsi 99 ashazitoa roho, amezimwaga za 99 za watu, za nafsi za wanadamu. Fasala an a'lami ahli al-ardh, baada ya hapo huyu bwana akaulizia nani mtu aliye na elimu zaidi katika ardhi nzima. Afanyeje ili ende akamuulize, amuulize kwa sababu sasa anataka kutubia, amejuta kwa haya aliyoyafanya. Sasa saala, akaulizia watu a'lam ahli al-ardh, yule mtu aliye na elimu zaidi kushinda wengine wote katika ardhi hii ni nani, ili ende akamuulize masala haya yake, haya mambo yake ambayo yaliyomtokea na haya aliyoyafanya. Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea kutuambia fadulla ala rahibin, jamaa wakamlekeza kwa mtu ambaye ni rahib. Rahib, ra alif ha ba, ni mtu ambaye abid, ni mtu mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo anaitwa rahib. Lakini rahib ina maana nyingine ya ziada kidogo. Na maana ya rahib, hili neno au hii ism rahib inatokamana na masdar rahbaniya au arrahbana. Rahbaniya ni kule mtu kwamba amejitenga katika dunia, yani ameshikamana na ibada mpaka akajitoa katika dunia kabisa, hataki mambo ya duniani. Hii inaitwa rahbaniya. Wanazuoni wanasema maneno haya Mtume aliposema fadulla ala rahibin, inaonesha ya kwamba tukio hili na kisa hiki kilitokea baada ya Mtume Isa alayhi salam ashaondoka ulimwenguni. Kwa sababu baada ya Mtume Isa alayhi salam kuondoka ulimwenguni ndiyo kulikuja kitu ambacho chaitwa rahbania.
Na rahbania ni jambo ambalo ni la uzushi walilolizua manasara, wale wafuasi wa Isa alayhi salam. Baada ya Isa kuondoka, wakajiletea ibada ambayo inaitwa rahbania. Yani wakasema sisi sasa tunataka kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatutaki kujua chochote kuhusu ulimwengu, wanaume na wanawake. Na ibada hiyo mpaka leo inaendelea kwa manasara. Kwa hivyo wanaume wanakaa katika jengo moja wote kwa pamoja, hawataki kujua mambo ya ulimwengu kabisa. Hakuna kuoa, hakuna kufanya lolote, hakuna kufanya biashara, hakuna chochote. Chakula chao na riziki yao inaletwa pale wakiwa mle ndani. Na wanawake vile vile wanakaa katika majumba fulani yanajulikana, hawataki kuolewa na hawa waolewi kabisa, wanajifungia namna hii, alafu sasa wanamwabudu Mwenyezi Mungu siku na mchana mpaka waondoke ulimwenguni. Hii inaitwa rahbania, wanajivua katika ulimwengu. Hii rahbania Allah Subhanahu wa Ta'ala ya manasara akaitolea hukumu yake katika Qur'ani fi surati Al-Hadid. Qala Rabbuna tabaraka wa ta'ala wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Kwa hukumu ya rahbania katika mila ya manasara, hukumu yake Mwenyezi Mungu anasema ni bid'a, ni uzushi ambao manasara waliuzua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha kwamba ni uzushi kwa kusema ma katabnaha alaihim, hatukuwaandikia, yani hatukuwafaradhishia manasara wafanye urahbania, wao wenyewe wamejitungia rahbania. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwalazimisha kufanya mambo hayo, wala hakuwataka manasara wafanye jambo hilo. Ma katabnaha alaihim, kitu gani ambacho katabnaha alaihim? Illa ibtighaa ridwanillah, kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikitaka kutoka kwao ni wao wafanye ibada ya kujikurubisha na kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kufanya rahbania hii ambayo wao wanaitakidi na wanaiona kwamba ni sawa. Kwa hivyo hii jumla au hii sentensi inatujulisha kwamba tukio hili lilitokea baada ya kuondoka kwa Isa, kwa sababu rahbania ilikuja baada ya Isa alayhi salam. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipoona katika sahaba zake baadhi yao walikuwa na mvuto fulani wa kuelekea katika sehemu hizi za rahbania, akawakataza pale pale na akawa mkali, kwa sababu hakutaka fikra ile iingie katika sahaba tu, katika sahaba zake na ienee katika Uislamu. Hakuitaka. Kwa hivyo akaikata kabisa kuanzia kwenye mizizi. Na mnajua kisa katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha ya wale watatu ambao waliokuja katika nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam, wakamuuliza Bibi Aisha kuhusu ibada za Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Aisha anasema radhiallahu anha wa an abiha, anasema fakaannahum taqaluha, hawa jamaa walipoelezewa Mtume anafanya hivi na hivi na hivi, wakaziona kwamba zile ibada ni kidogo anazifanya Mtume, lakini wao wakaziona kwamba ni kidogo. Aisha akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam yasumu wa yuftir, siku zingine yufunga, siku zingine anakula, yanam wa yusalli, na anasimama usiku kusali, wakati mwingine analala usiku, anaugawanya baina ya alqiyam wa baina an-nawm. Na akaambiwa vile vile, wakaambiwa wayatazawaju nisa, na Mtume wetu alayhi salatu wasalam anaoa wanawake. Mmoja wao akasema mimi asumu dahr, mimi nitafunga moja kwa moja, hakuna kula kabisa. Hii ibada anayofanya Mtume bado kwangu mimi haitoshi. Mwingine qal amma ana fa aqumu al-layl wala anam, mimi nitasimama usiku mzima hakuna kulala. Baada al-isha naingia katika mswala wangu, twende moja kwa moja, bismillah, afungua sura baada ya sura, sura baada ya sura ila tulu'i al-fajr. Ile ibada ya Mtume kwake ni kidogo. Athalith madha qal? Qala la atazawaju an-nisa, mimi sioi. Au wanawake watashughulisha na ulimwengu, watashughulisha na mambo ya shahwa na nini, mara watoto, mara mtoto mgonjwa, mara hivi, mara mke ataka hivi, mke ataka kupelekwa huku. Sasa mimi na ibada zangu sina na wakati wa kusoma Qur'an na kufanya ibada, mimi sioi. So, Nabiyuna alayhi salatu wasalam indama raja akhbarathu Aisha bima hadath. Aisha akamueleza, ya Rasulullah, ulipokuwa huko kuna jamaa walikuja wakaliuliza hivi na hivi na hivi, mimi nikawaeleza hivi na hivi na hivi, na wao wakasema hivi.
Mtume alayhi salatu wasalam maneno haya hayakumfurahisha kwa sababu zina chembe chembe za rahbania, zina chembe chembe za rahbania ndani yake. Fasa'ada ala al-minbar qal ma balu aqwamin yaquluna kadha wa kadha, vipi kuna watu wanasimama wanakuja leo wanasema hivi na hivi na hivi. Amma ana fa asum wa uftir wa anam wa usalli wa anam wa atazawwaju an-nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote atakayekwenda kinyume na sunna yangu hii, huyo si katika mimi. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam akaweka mizani, akaweka kaida katika umma wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kuna jambo ambalo laitwa i'tidal, kuna jambo laitwa wasatiyya fi al-ibadat wal-i'tidal wat-tawazun fi al-ibada. Usiwache ibada kabisa wala usishike ibada kabisa mpaka ukawacha dunia kabisa ukasema mimi sitaki mambo ya dunia. La, hadhihi rahbaniyya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kila mtu na kila nafsi Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea sehemu yake katika dunia hii. Hii ndio maana ya fadulla ala rahib. Kwa hivyo yule bwana akajulishwa juu ya mtu ambaye ni rahib. Faatahu faqal, akamwendea huyu sasa muuaji, akamwendea huyu rahib. Faqala, akamuuliza, innahu qatala 99 nafsan, mimi nimeua. Lakini katika hadithi ukiangalia ile lafzi imekuja kwa sigha ya innahu. Wanazuoni wa hadithi na lugha wanasema huu uslub wa balagha unaitwa iltifat. Unaitwa iltifat. Yani hakusema moja kwa moja inni qataltu, inakuja innahu qatala 99 nafsan. Na hapa katika maneno haya kwa mbali kuna ishara nzuri katika masala ya adab. Adab ya fatwa na adab ya kutaka hukumu. Na hapa mara nyingi watu Waislamu wengi kidogo hawapelelezi maneno haya na kuyatia maanani. Na tuliwahi kutaja katika siku za nyuma, Muislamu akiwa amefanya makosa yeye mwenyewe anatakiwa mara nyingi afanye bidii ajistiri. Hata ukienda kutaka fatwa kwa sheikh au alim, huendi ukajiumbua mbele yake kwamba wewe ndio uliyefanya hivi na hivi na hivi, umwambie yule sheikh au yule alim. La, tastur ala nafsik kama anna Allah subhanahu wa ta'ala satara alayk. Namna Mwenyezi Mungu alivyokustiri wewe usivunje ile stara ya Mwenyezi Mungu. Sasa mwambie yule alim, mtu fulani, au naomba hukumu, naomba kujua nini fatwa na nini hukumu ya mtu ambaye amfanya hivi, amfanya hivi, amfanya hivi. Au kuna jamaa, kuna bwana mmoja amefanya hivi na fanya hivi, nini hukumu yake? Hukumu itakuwa ile ile, haibadiliki. Ukimwambia ni wewe na ukimwambia ni mtu fulani, alhukmu wahid. Sasa kwa nini wewe uende ukajiumbue? Umwambie yule alim, mimi bana mimi nazini. Na nazini tena nazini sana. Sana mimi, yani takriban nazini kama miaka 10 hivi mimi nazini tunazini. Umwambie yule alim, lesh? Ma faida? Sasa yule alim apata faida gani ukimwambia maneno haya? Wewe wataka hukumu au wataka? Kwa hivyo utakuwa umetoka katika ile maadili ya adabu. Ndio katika hii riwaya tufundishwa hizi adab kwa hii ishara. Sababu huyu bwana alipokuja haikuja katika hadithi inni qatalt, imekuja innahu qatala kwa dhamiri ya ghaib. Dhamiri ya ghaib. Na hii ni adab muhimu muhimu sana ya ikhwan. Unapotaka hukumu katika masala, kama wewe mwenyewe ndio mtendaji na ni jambo la aib, la tafdhah nafsak, usijifedhehe. Maadamu haitoleta faida kule yule unayemuuliza kujua kwamba wewe ndio uliyofanya, haina faida. Isipokuwa ni kama katika mambo ya mashtaka, mambo ya nini kule kotini, haya mambo mengine. Lakini mambo ya fatwa, maadamu hakuna faida ya kujiumbua, ustur ala nafsik. Ustur ala nafsik kama satara Allah subhanahu wa ta'ala alayk. Huyu bwana akamuuliza yule rahib, yule mtu wa ibada, innahu qatala 99 nafsan, mimi nimeua nafsi 99, fahal lahu min tauba, je iko tauba, nakubaliwa tauba yangu? Faqala, yule rahib akamjibu kumwambia, la, wewe huna tauba, watu uliowaua 99 hapa hamna tauba. Yule bwana madha faal? Faqatala, akamua yule aliyemjibu maneno haya rahib, akamua pale pale. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fakammala bihi 100. Yule bwana Kwa kumua huyu rahib akakamilisha idadi ya 100. Walikuwa 99, akakamilisha idadi ikawa 100. Thumma sa'ala an a'lami ahli al-ardh, akakaa muda wa kukaa kisha akauliza tena. Thumma, hii inatujulisha kwamba baada ya muda, sio pale kwa pale, kwa sababu haikuja fasaala, kwa sababu fa katika lugha ya Kiarabu na nahau li at-ta'qibi wa lil'atfi wat-ta'qib, lakini thumma ikija lil'atfi ma'a at-tarahi, kwa hivyo kuna muda fulani hapo unaingia. Baada ya muda saala an a'lami ahli al-ardh, akauliza tena, nani katika watu aliyosoma zaidi juu ya ardhi hii, nende nikamuulize. Fadulla ala rajulin alim, mara ya pili sasa akajulishwa kwa mtu ambaye ni alim aliyesoma. Yule wa kwanza ni rahib abid anayeabudu, hakuwa ni elimu ya kutosha. Huyu wa pili naye ni alim. Fadulla ala rajulin alim, akajulishwa juu ya mtu ambaye alikuwa ni alim. Faqala, akaenda akamuuliza, innahu qatala mi'ata nafs, mimi nimeua nafsi 100. Swali la kwanza nafsi 99, kwa sababu sasa ya 100 imeongezeka ya yule rahib. Baada ya kumuuliza swala hili la nafsi 100, akamwambia fahal lahu min tauba, je, sasa iko tauba ya kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yule alim akamjibu akamwambia na'am. Wa man alladhi yahulu bainahu wa baina at-tauba, naam, tauba iko, na ni nani ambaye atakayeingia katikati, au ni kitu gani ambacho kitazuia baina yako wewe na kuomba tauba? Kitu gani? Ni jambo gani litakalozuia wewe kuomba tauba? Nini? Hakuna kitu kinakuzuia kuomba tauba. Kwa hivyo omba tauba. Kisha huyu bwana akaendelea kumwambia, ni alim. Sasa hakumwambia tubia peke yake akanyamaza, alijibu swali lake kisha akampa na nasaha. Tauba inakubaliwa na hakuna pingamizi wala kizuizi chochote cha tauba yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akamwambia waman alladhi yahulu bainahu wa baina tauba, yani man alladhi yahulu bainaka wa baina taubatik, kitu gani kinazuia baina yako wewe na tauba? Hal min hail, hal min hajiz? La, kuna hajiz. Omba tauba. Sasa akampa nasaha, akamwambia wantaliq ila ardhi kadha wa kadha, na nenda katika ardhi fulani, akamtajia ile ardhi. Hapa ondoka, kisha uende katika ardhi fulani, nenda huko. Fa inna biha nasan ya'buduna Allah ta'ala, katika ardhi hiyo kuna watu wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'budillaha ma'ahum, kwa hivyo wewe nenda ukaabudu Mwenyezi Mungu pamoja nao. Sikiza haya maneno kwa makini, ni maneno ya busara na ni maneno mazito. Yatakuja baadaye tukija tukizungumzia masala ya ma yustafadu min alhadith au ad-durus al-ma'khudha min alhadith. Kwa maneno haya yategee sikio kwa makini. Tauba yako itakubaliwa, hakuna pingamizi baina yako na yale uliyoyafanya na tauba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukubaliwa tauba hiyo. Thaniyan, nenda katika ardhi ambayo kunaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, nenda ukamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na hao watu wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, jambo la tatu anamwambia wala tarji' ila ardik fa innaha ardu su, na usirudi kule ulikotoka kwenye ardhi yenu na ardhi yako, kwa sababu ni ardhi ya watu wabaya. Haya maneno mangapi? Maneno matatu muhimu, yahifadhi vizuri sana. Akampa maneno haya, akajibu swali lake. Baada ya kujibu akampa nasaha ya kielimu, intaliq ila ardhi kadha wa kadha fa inna biha nasan ya'buduna Allah ta'ala fa'bud Allah ma'ahum. Thaniyan, wala tarji' ila ardik fa innaha ardu su, usirudi kule utokako, ni ardhi ya watu waovu wabaya, usirudi. Fantalaqa, yule bwana Yale maneno yakamfurahisha, roho yake ikatulia, ikawa baridi. Sasa ameamua ataka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yale maneno aliyopewa ayatekeleze. Kwa hivyo akaondoka pale, fantalaqa, akaingia safarini kuelekea huko alikoambiwa aende. Hatta idha nasafa at-tariqa, mpaka alipofika katikati ya njia. Nasafa at-tariqa ay balagha nisfa at-tariqi, alifika nusu ya njia, kutoka kwa neno nisf, katikati ya njia. Alipofika katikati ya njia, atahu al-maut, mauti yakamjia pale katikati njiani akiwa anakwenda, atahu al-maut, mauti yakamjia. Famat, sakaratul maut, roho ikatoka. Roho inapotoka mnajua malaika wanashuka. Fakhtasamat fihi malaikatu rahma wa malaikatu al'adhab, malaika wote wa pande mbili wakashuka, malaika wa rahma na malaika wa adhab, wote wawili wakashuka, wakakhtalifiana. Ikhtasamat, malaika wa rahma walioshuka na malaika wa adhab walioshuka, wakakhtalifiana juu ya hukumu ya roho hii, nani aichukue. Je, ichukuliwe na malaikatu rahma au ichukuliwe na malaikatu adhab? Sasa kila mmoja katika malaika hawa wa pande mbili wakajitetea. Malaikatu rahma wakasema, jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allah ta'ala. Wanawaambia wale malaika wa adhab, huyu bwana amekuja kwanza taiban, ametubia, muqbilan biqalbihi, ameelekea kwa moyo wake, ila Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo ukawa ushaelekea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu. Kwa hivyo wanasema kwamba sasa hukumu yake huyu ni kwamba ni taib, na hukumu yake ni kwamba ni katika min ahli min at-tawwabin, huyu atasamehewa, kwa hivyo ni wetu. Malaikatul adhab nao wakasema innahu lam ya'mal khairan qat, huyu ni wetu kwa sababu hajawahi kufanya khairi hata moja, hajafanya khairi yote, ni wetu huyu, pahala pake ni kwenda kuadhibiwa. Sasa katika ile kuzozana baina hadhaini sinfaini min almalaika, atahum malakun fi surati adamiyyin. Mtume wetu alayhi salatu wasalam anaendelea kusema, akawajilia malaika mmoja ambaye aliwajilia katika sura ya mwanadamu. Malak mmoja akatokeza katika sura ya mwanadamu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili kwenda kutatua huu mdahalo ulioko baina ya malaika hawa sampuli mbili au grupu hizi mbili za malaika. Faja'aluhu bainahum, Mtume alayhi salatu wasalam anasema faja'aluhu bainahum, malaika wale wakakubaliana kwamba huyu bwana aingie katikati yao. Likaja neno katika hadith la kutafsiri maneno haya, ay hakaman, jumla mu'tarida, tafsiri ya maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam. Yani huyu bwana aliyekuja aliyeingia katikati yao aingie katikati yao atoe hukumu, awatatulie hili tatizo walilonalo. Faja'aluhu bainahum, wakamfanya huyu bwana kuingia katikati yao, ay hakaman, kwamba yeye ni hakimu. Kwa hivyo yule bwana wakamwambia, hebu tuhukumie sasa hapa ni vipi, mal hukm? Malak, lakini amekuja fi surati adami, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo. Faqala, akawaambia yule malaika kwa njia na kwa sura ya mwanadamu, qisu ma baina al-ardayn, pimeni masafa yaliyoko baina ya ardhi mbili. Huyu bwana amekufa katikati ya njia, Sasa pimeni pale alipokufa, pale mauti yalipomjia, kurudi nyuma kule alikotoka na pale alipokufa na kule anapotaka kwenda, ni masafa yapi ambayo ni marefu na yapi ambayo ni mafupi? Ila ayatihima adna fahuwa lah. Kwa hivyo pale ambapo patakuwa ni karibu ndipo patakuwa ni hukumu yenu, yani ndipo atakapokuwa anastahili kwenda, pale patapokuwa ni karibu. Yani lao yale masafa kule alikotoka na pale alipofia ikiwa ni masafa mafupi, atakuwa ni mtu wa motoni, sababu alipotoka kule ni la afwan, ikiwa ni parefu, ikiwa pale alipotoka ni masafa parefu, kwa hivyo atakuwa ni mtu wa motoni. Ikiwa pale baina alipokufa na kule anakokwenda ni masafa mafupi, itakuwa ni mtu wa peponi. Kwa hivyo muangalie pafupi ni wapi, ni huku au ni huku. Narudia ikhwan ili pate kufahamika. Masafa baina alikotoka mpaka alipokufa yakiwa ndio masafa mafupi na kule kulikobaki ni kurefu, min ahli an-nar. Ikiwa pale alipokufa na kule anakoelekea ni masafa mafupi, alikotoka ni kurefu, min ahli aljanna. Jamaa wakapima malaika kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya nyingine ya Bukhari, hadithi hii katika riwaya ya Bukhari kuna maneno ya maelezo ya ziada. Fa auha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akaipa ardhi wahyi na amri. Fa auha Allah ila hadhihi, sehemu hii ya huku alikotoka, antabaadi, kuwe ni kurefu. Wa ila hadhi, na sehemu hii iliyobakia anakoelekea, antaqarrabi, kuwe ni kufupi. Wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala na amri yake kuipa ardhi, kama ile wahi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataipa ardhi hii wahi siku ya kiyama, yale yaliyomo makaburini yote yatoke. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Wahi ya Mwenyezi Mungu ataipa ardhi. Tema, toa yale yote yaliyomo katika tumbo lako, yote yatoe. Ndio hapo naona watu wanatoka kama kaburini. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaipa ardhi wahi. Ila hadhihi antabaadi, kule alikotoka kukawa ni kurefu. Wa ila hadhi, na sehemu iliyobakia, antaqarrabi, kuwa ni kufupi. Walipopima wakaona huku kulikobakia ni kufupi na kule alikotoka ni kurefu. Faqabadathu malaikatu arrahma, malaika wa rahma ndio wakauchukua roho yake wakaenda nayo. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii amepokea Imam al-Bukhari wa Muslim. Moja kwa moja ikhwan, twende sasa katika yale mafunzo na ahkam na masail na masomo tunayojifunza kutokana na hadithi hii adhim kubwa ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Nayo ni mafunzo matano. Na waomba muyasikilize kwa makini moja baada nyingine. Mafunzo matano muhimu. Ukitoka hapa leo mafunzo haya uwe ushayajua yanayoambatana na hadithi hii ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na uyahifadhi kisha uyafanyie kazi. Funzo la kwanza, wanasema wanazuoni Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, Imam an-Nawawi katika Al-Minhaj fi Sharh Sahih Muslim, na wanazuoni wengine. Fi hadha al-hadith, katika hadithi hii, bayanu saati fadli Allah tabaraka wa taala wajudihi wa fadlihi wa karamihi, wa annaha tashmalu jami'a adh-dhunubi mahma ta'adhamat wa takatharat. Hadithi hii ndani yake kuna somo la kuonesha upeo na upana na ukubwa wa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala Na ukarimu wake na utukufu wake juu ya mwanadamu, na kwamba ukarimu huo na utukufu huo na fadhila hizo zinamfikia mwanadamu aliyefanya madhambi, mahma ta'adhamat, namna madhambi hayo yatakapokuwa, namna madhambi hayo yatakuwa ni makubwa, au takatharat, au yawe ni mengi kiasi gani, ujue kwamba fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala a'zam min hadhihi dhunub wa akbar min hadhihi dhunub. Namna madhambi yako yatakapokuwa ni makubwa, yawe ni makubwa yatakavyokuwa, yawe ni mingi yatakavyokuwa, lakini saa zote kaa ukijua kwamba fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi kuliko madhambi yako. Na ndio hapa Mtume alayhi salatu wasalam anatutajia dhambi ambalo min kabairi dhunub, alqatl walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar. Hilo dhambi la juu kabisa, shirku billah. Baada ya shirku billah ni alqatl. Katika ukipanga yale madhambi kulingana na daraja ya uzito wa madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi la pili ambalo ni zito kabisa baada shirk, qatlu nafs. Aya ya sura al-Furqan inathubutisha maneno haya, walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq. Qatl. Na Mtume alayhi salatu wasalam akaweka qatl miongoni mwa yale madhambi saba yanayoangamiza, iyyakum au ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Mojawapo baada ya shirku billah qatlu nafs. Ya pili, naye Mtume alayhi wasallam vile vile akaweka qatlu nafs ya pili. Na hii qatlu nafs, bwana huyu hakuwa nafsi moja wala mbili wala tatu, 100. Lakini pamoja na hayo fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Katika riwaya ikaja faghufira lah, riwaya ya Bukhari, faghufira lah, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Ndipo pale Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia katika hadith qudusi alladhi rawahu at-Tirmidhi bi isnadin hasan, hasanahu al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghayruhu. Anasema bwana Mtume alayhi salatu wasalam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala, Mola wetu subhanahu anasema maneno haya mazito matukufu, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, mahma balagat dhunubuka anana sama, namna madhambi yako yatakapofika, lau madhambi yako yatafika anana sama, kule juu mbinguni, umefanya madhambi mingi mpaka juu mbinguni, lao yatapangwa dhambi moja juu ya lingine juu ya lingine, madhambi yako yatafika kule juu mbinguni, anana sama. Thumma laqitani au thumma astaghfartani, alafu ukaja ukaniomba msamaha, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nitakusamehe madhambi yako yote wala ubali, bila ya kujali. Hakuna kitu kitakachonitatiza au kitakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana kwamba ni zito ambalo litakuwa ni jambo hilo la mpinga Mwenyezi Mungu kusamehe madhambi yako mingi yamepangwa yamefika mbinguni. Ya ibn Adam, law balagat dhunubuka anana sama, law madhambi yako yatakuwa ni mingi kiasi kwamba law yatapangwa yatafika juu mbinguni, thumma astaghfartani, alafu niombe msamaha, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hadha aljud, ma hadha alkaram, ma hadha alfadl. Idhan hadha ad-dars al-awwal, namna madhambi yatakavyokuwa mingi makubwa na mazito, lakini i'lam daiman anna fadla Allah azza wa jalla awsa min dhalik wa ashmal. Ili ni funzo la kwanza. Ad-darsu thani, funzo la pili katika hadithi hii ya ikhwan, adamu al-ya'si wal-qanut min rahmatillah, ni mwanadamu kutokata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usikate tamaa. Mwanadamu Muislam wakati mwingine inamfikia hali kutokana na udhaifu alionao wa kinafsi na wa kiiman, ikampelekea mpaka akaanza kujiuliza Madhambi haya yote mimi niliyoyafanya na haya yote mimi yaliyotokea katika maisha yangu, hivi kweli Mwenyezi Mungu anaweza kunisamehe? Hii inaitwa al-yas wal qanut. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hamtaki mja wake amkatie tamaa kwamba hatomsamehe. La taqnatu min rahmatillah, la tayasu min rauhi Allah. Hakuna kukata tamaa na rahma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu katika Qur'ani tukufu anayakariri maneno haya na kuyatilia nguvu kutukumbusha. Yaqulu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kama fi surati Az-Zumar, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. La taqnatu min rahmatillah. Wakati mwingine shaitan humpatia mwanadamu fursa ya kumkatia tamaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia mbili. Njia ya kwanza kumuonesha kwa madhambi yake ni makubwa na mingi, haiwezi kusamehewa. Wewe umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, wewe utasamehewa kweli? Anakata tamaa. Ndipo pale wasikia mtu akuuliza kwambia, no, mimi naweza kusamehewa kweli? Usikate tamaa na rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Njia ya pili shaitan anaitumia kumfikisha mwanadamu katika daraja ya al-yas min rahmatillah azza wa jal wa min rauhillah tabaraka wa ta'ala, ni kumuonesha pale mwanadamu anapokariri madhambi. Mwanadamu anapokariri madhambi, na mtihani huu wanadamu wengi huingia ndani yake, Waislamu. Kuna dhambi ambalo amelifanya nyuma akatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na akataraji na akawa na iman na raja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, qad ghafara lahu ma salaf min amri. Kisha yatalaab bihi shaytan wa yuwaswisu alayhi, anamtelezesha tena mara ya pili, anaingia tena katika dhambi lile lile lilofanya nyuma, anakosea tena, halafu anaomba msamaha, anakaa kidogo, ateleza tena kosa lile lile, anaomba msamaha. Sasa inaendelea mpaka inafika wakati, mimi bwana namchezea shere Mwenyezi Mungu, namchezea shere. Hii sasa ni shere. Mimi nake narudia tu yale madhambi, nayarudia. Sasa hii tauba usidhani kama Mwenyezi Mungu haikubali tena yake. Mimi naendelea tu kufanya makosa, alafu naomba tauba, kufanya makosa, kuomba tauba. Hakuna tena tauba hapo. Yeye anasema maneno hayo, lakini anasahau kwamba huu vile vile ni mlango wa shaitan. Kama alivyosema Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala, anatamani shaitani hilo vile vile alipate ili awakatishe tamaa na rahma ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, ukifanya madhambi ukirudi anakusamehe, ukirudia tena dhambi lile lile ukirudi anakusamehe, ukirudia tena dhambi lile lile ukirudi anakusamehe, ila antamut, mpaka ufe. Mpaka ufe. Mungu achoki. Utachoka wewe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala achoki na kukubali tauba ya mja wake. Kwa hivyo isifike daraja ukasema mimi naona kama namchezea shere Mwenyezi Mungu. La, huu ni mlango wa shaitan. Wewe juu yako alaik an tajtahid, fanya bidii. Ule mlango ambao shaitani saa zote anakupitisha mpaka ukateleza, angalia aina dhaf, weakness iko wapi, uende ukaufunge ule mlango. Sababu kuna pahali ambapo pako loose, wewe unamwacha shaitani anapita saa zote anakutelezesha. Sasa ni wewe juu yako ufanye bidii ule mlango uufunge. Lakini si ati kwamba ukiomba tauba juu ya dhambi lile lile mara ya tatu na mara ya nne Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokubali. La, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Hili ni somo la pili. Somo la tatu katika mlango huu na hadithi hii ya ikhwan, At-Taib Ibn Hajar Al-Asqalani al-Imam al-Hafiz rahimahullah ta'ala anasema maneno haya: At-Taib, yule anayetubia, yanbaghi lahu Mufaraqatul ahwali allati kana biha fi zaman al-ma'siyah. At-taib, yule anayetubia, yambaghi lahu, inampasa pale anapotubia, mufaraqatul ahwal, awachane na zile hali ambazo kana biha, alikuwa nazo hali hizo, fi zamani al-ma'siyah, zama alipokuwa anafanya maasiya. Maneno haya ni muhimu, yahifadhi, yaweke katika fahamu yako kwa vizuri. Yule anayetubia, pale unapotubia hakikisha kwamba umejitoa katika zile hali ambazo ulizokuwa nazo wakati ulipokuwa katika maasiya na zama za maasiya na kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, uondoke. Na maneno haya yanatoka katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam. Hii tunayo, kama vile ambavyo adamul yas, ile somo la pili lilitoka katika hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam. Na huyu bwana aliyeua watu 99, kitu kilichompelekea kwenda kutafuta mtu wa kumuuliza masala ya tauba ni kuwa alikuwa hakukata tamaa, pamoja na kuwa watu 100 illa wahidan, lakini nafsi yake bado ilimwambia kwamba iko tauba. Lakini yule bwana kwa sababu ya kwamba hakuwa alim, yeye ni abid tu, akampa maneno ya makosa. Ndipo yule bwana kupawa maneno yale ya makosa akakata tamaa, na kwa sababu ya kukata tamaa ndio akamua. Kwa hivyo kama hili lilikuwa ni swali ulikuwa unataka kuniuliza, jawabu yake ushaipata. Jawabu yake kwa nini alimua yule rahib? Li'annahu yaisa. Yule rahib alimfanya akakata tamaa. Wa hadha khata, hili ni kosa. Na yule bwana akaona kwamba kwa hivyo kama mimi sina tauba, basi sasa ile idadi 99 katika mathematics kuna kitu kinaitwa rounding off to the nearest 100 au to the nearest zero. Akaipiga round off, akaikamilisha 100 moja kwa moja. Faida yake nini? Sasa mimi sina tauba na hii idadi 99, sasa fadhali nimalize 100, huyu ndio wa 100 kamaliza. Lakini vile vile baada ya kufanya kosa hili, hal yais? Lam yais, hakukata tamaa. Akakaa siku za kukaa, akarudi tena nyuma, akajuta. Nafsi ikampelekea tena nafsi yake kwamba la, hunaka rahma min Allah azza wa jalla, rahma iko. Ndio pale Mtume akasema thumma, baada ya kukaa siku za kukaa, nafsi yake haikumpa kwamba hakuna tauba, la, ikampa nafsi yake kwa fitra kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, i'lamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurun rahim, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Zote mbili. Kwa hivyo nafsi yake na fitra yake ikampelekea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atasamehe dhambi. Ndipo akatafuta tena, saala an a'lami ahli al-ardh. Na somo hili la tatu vile vile kama lilivyolitaja Ibn Hajar linatoka katika hii hadithi. Na somo lenyewe ni kwamba at-taib yanbaghi lahu mufaraqatu al-ahwal, zile hali ulizokuwa nazo za maasiya lazima utoke. Huwezi kumwomba Mwenyezi Mungu tauba wewe bado umeshikana na chembe chembe za maasiya, la, hadha la yumkin. Ndipo pale yule alim akamwambia intaliq, ondoka, nenda kwenye ardhi kadhaa na ardhi kadhaa, uende ukatangamane na watu wema. Fa inna biha nasan ya'buduna Allah fa'budillaha ma'ahum. Thaniyan la tarji' ila ahlik ila ardhik fa innaha ardu su. Na hii ni qaida. Kwa hivyo yule anayetaka kutubia, wakati unapotubia angalia hali yako, angalia yale yaliyokuzunguka. Kama ni watu ambao watu wale ndio waliokusaidia kufanya maasi yale uliyofanya nyuma, na watu hao bado hawajarudi wao kwa Mwenyezi Mungu, bado hawajatubia, fala yanbaghi an takuna ma'ahum, haifai kuwa nao kabisa, wakate kabisa, ili tauba yako ipate kusimama sawa sawa, iwe khalisan.
Wale uliokuwa nao marafiki zako waambie madha, salamun alaykum saastaghfiru lakum rabbi. Yale maneno ya Ibrahim alimwambia babake, wewe waambie vile vile salamun alaykum, mimi kwisha. Ni mawili, ema turudi sote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo urafiki wetu utaendelea, au nyinyi mna njia yenu, mimi nina njia yangu, kwisha. Lakini huwezi wewe ukaenda kutubia kisha wale rafiki uliokuwa nao na wale jamaa uliokuwa nao bado ungali umenangana nao. La, kwa sababu utarudi tena pale pale. Ndipo tukasema utafute milango ambayo shaitani yale aliyopitia akakutelezesha uyafunge, kwa sababu bila kufanya hivyo wewe utarudi tena pale pale. Ndipo kisha utafika kwenye mlango wa kwamba utasema mimi namchezea shere ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo funga ile milango yote, ndio tauba yako ipate kuwa khalisan sadiqan amama Allah azza wa jalla. Kama ni hali, toka katika ile hali kabisa. Wewe huwezi kuomba tauba kutokana na riba na bado unakula riba, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Hadha la'ib wa hadhihi taubatu al-kadhabin. Hii ni tauba ya watu warongo. Tauba ya watu warongo. Huwezi kuomba tauba kutokana na maasi ya al-fawahish min zina wa ghairiha, na wewe bado kuna wale watu ambao wao ndio waliokusababisha wewe ukaenda ukafanya mambo kama yale. Ma zilta ma'ahum, uko nao kabisa. Tena rafiki zako wako mbele kabisa. Wenda nao, warudi nao, wenda nao, warudi nao. Hawa rafiki zangu bana. Hawana neno, rafiki zangu bana. Lakini mimi sifanyi yale mambo yao, mimi nenda tu. Hakuna mambo hayo, mimi nenda tu. Tufariq. La tarji ila ardhik fa inna ardhu su. Watu ni wabaya, watakuregesha kule kule uliko. Kwa hivyo hama mji. Kama huna njia nyingine, ukhruj min hadhihi al-ardh, nenda tafuta ardhi nyingine ukaishi huko. Hili ni somo la pili muhimu sana ikhwan, tulitie katika fahamu zetu, kwamba yule anayetubia, taakad, angalia hali yako, angalia mazingira yako, angalia wale watu ulionao. Je, ni wale wale watu mimi nilionao hawa au la niliokuwa nao, au ni watu wengine? Kwa sababu lazima wawe ni watu wema. Ndio huyu bwana akamwambia nenda ukatangamane na watu wema wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja katika alamat kabuli tauba kama wanavyosema wanadamu, wanavyosema wanazuoni afwan, ni kwamba an tatahassana halu taib bi'tibari ma qabla tauba. Ile hali ya yule aliyefanya maasi baada ya tauba iwe ni nzuri kuliko ile hali iliyokuwa kabla ya tauba. Hii ni alama miongoni mwa alama za kwamba tauba yako imekubaliwa. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, watu wengi ndio mwezi wameufanya ni mwezi wa tauba, pamoja na kwamba tauba ni wakati wowote. Fi kulli layla yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya fi thuluthi al-layl, fi kulli layla, hal min taib faaghfir la. Yuko mtu anayetubia nimsamehe? Watu wamelala wamekoroma. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza hal min taib faaghfir la, watu wamelala. Kul layla yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, hadithun sahih thabata an nabiyina sallallahu alayhi wasallam. Tuchukue hiyo ya Ramadhani. Tayib, wewe unangoja nini Ramadhani? Mayajuz, lakini tuseme kwamba umengoja Ramadhani. Alama ya kuwa tauba yako ulipoomba katika mwezi wa Ramadhani imekubaliwa ni kuwa baada Ramadhan halu hadha almuslim ahsan mimma kana qabla Ramadhan. Hali yake ni nzuri na ni bora na imeboreka zaidi kuliko ilivyokuwa kule kabla Ramadhani. Kabla Ramadhani alikuwa ni jamaa wa maasi, mtu wa maasi, la yaarifu Allah wala yaarifu nabiyya wala yaarifu almasjid wala yaarifu abawai wala yaarifu at-ta'at wala yaarifu albir wala yaarifu as-salah. Ajui hayumo kabisa kwenye milango hiyo, yeye kwenye milango ya shari. Baada Ramadhan akaomba tauba, yale yote yamekwisha. Sasa ni mtu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na anafanya bidii aingie miongoni mwa wale saba yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu, shabun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, au rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, au shab nasha'a fi ta'ati Allah.
Hili ni jambo la tatu au funzo la tatu linalofungamana na hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Funzo lingine la nne kabla ya funzo la mwisho linalofungamana na maneno haya mazito mazuri ya bwana Mtume alayhi salatu wasalam, bayanu fadli al-alim wa wadhifatuhu fi tabsiri an-nasi fi amri dinihim wa dunyahum, kuonesha fadla na umuhimu wa mwanachuoni na ubora wake mwanachuoni huyo na umuhimu wake unapokuja katika masala ya kuwafundisha wanadamu na watu mambo yao ya dunia na hukumu ya mambo ya dunia na masala ya kidunia na mambo ya dini vile vile, namna alim alivyo muhimu. Kwa hivyo umma wa Kiislamu hawawezi kukosa mtu ambaye anaitwa alim, mwanachuoni. Allah subhanahu wa ta'ala aliyempa elimu. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm. Hawa watu hawawezi kukosekaniwa kabisa katika mujtama wowote, na lau mujtama utafika daraja hiyo utaangamia. Utaangamia fi dunya, utaangamia fi din, na utaangamia fi al-akhirah, kwa sababu watapewa maneno ambayo sivyo. Kwa hivyo umma na mujtama tahtaj ila ulama, unahitajia wanazuoni ambao watakaowaongoza watu njia ya sawa katika mambo ya dunia, hukumu ya kidunia, katika biashara zenu, katika maisha yenu, katika ndoa, katika talaka, katika mirathi, amri ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa ni hii, hadha huwa ad-dalil wa hadha huwa al-mizan. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sio ubad, sio watu wenye kuabudu na kuswali sana na kuomba sana na la, haula ahlu khair, ni watu wema, lakini hadha alkhair mahsurun fi anfusihim la yataadda ila ghairihim. Hii khairi na salah ya watu wema ni salah na wema ambao uko na hawa watu wao wenyewe peke yao, haiendi kwa watu wengine. Lakini alalim naf'uhu yataadda ila ghairihi, manufaa ya mwanachuoni yanawafikia watu wengine wote, na manufaa ya mwenye kuabudu ni yake yeye mwenyewe, atakwenda kuyakuta siku ya kiyama. Lakini alalim ya'muru bil ma'ruf, alalim yanha 'anil munkar, alalim yansahu fillah subhanahu wa ta'ala. Ndio kazi hii ambayo ameifanya huyu mwanachuoni kama alivyobainisha Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii. Somo la tano la mwisho linalofungamana na maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, ta'kidu al-imani bil ghaib. Hadithi hii vile vile Mtume wetu alayhi salatu wasalam anataka kusisitiza na kukokoteza iman juu ya ghaib. Anatuambia sisi Waislamu, sisi tulioamini tukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, tuliosema raditu billahi rabban wa bi alislami dinan wa bi Muhammadin nabiyan. Tuliposema maneno haya tukaamini ghaib, kwa sababu Rabb ni ghaib, kwa sababu Nabii Muhammad kwetu sisi ni ghaib, hatukumuona, lakini tumeamini kwamba yuko, alikuja biwahyi min Allah azza wa jalla subhanahu, taqaddasat asma'uhu wa sifatuhu. Tulipoamini maneno haya tunaamini yale yote yaliyoshikana na maneno haya. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akayaweka maneno haya katika hadithi hii pale aliposema, jambo la kwanza, kana fi man kana qablakum, kule siku za nyuma Bani Israil, sisi hatukuweko, lakini amanna bima jaa an nabiyina sallallahu alayhi wasallam li'annahu la yantiqu anil hawa. Hilo ni kwanza. La pili, pale Mtume alayhi salatu wasalam alipotaja masala ya malaika, Fakhtasamat fihi malaikatu rahma wa malaikatu al'adhab. Kwa hivyo tunaamini kwamba katika malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna malaika wa rahma na kuna malaika wa adhab. Kama tulivyotaja siku za nyuma, kila mmoja wetu tunapoondoka ulimwenguni, tunapokuwa katika sakaratul maut, roho yako ikitoka, malaika hawa wawili watakuja, ema malaikatu rahma au malaikatul adhab watakokuja kulingana na wewe na amali yako. Wanakuja na kafan kabisa, kama thabata an as-sadiq al-masduq salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kafan, imma kafan ya pepo au kafan ya moto, wanakuja nayo. Haya ni mambo ya ghaib, usiatie shaka, usiachezee shere, usiyafanyie istihza, kwa sababu wakati wa ukweli ukishafika kutakuwa hakuna tena kurudi nyuma. Utakuja kuwaona kwa macho yako wale watu wote walioko pale, wengine wenzako hawaoni, hawajui kuendelea nini. Wewe utaona maneno haya kwa ukweli kabisa na utayashuhudia. Falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin hamuwaoni. Nyinyi hamuwaoni wale walioko pale ni kina nani, hamuwaoni kabisa. Yule anayefikiwa na maneno haya ameingia katika maisha mengine yanaitwa maisha ya barzakh, hali yake imebadilika. Kwa hivyo anaona mambo na anasikia mambo ambayo nyinyi hamuyaoni wala hamuyasikii. Ndio Mtume anakuambia kabisa, kuanzia hapo ukiwa hai kuna malaikatur rahma na malaikatul adhab. Kaa ukijua hiyo, na kwamba malaika hawa wanashuka wakati mwanadamu anapoondoka ulimwenguni kuichukua ile roho yako. Na maneno haya tunayaamini na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wale malaika watakaokuja kuchukua roho zetu wawe ni malaikatur rahman, na Allah Subhanahu wa Ta'ala azichukue roho zetu kwa amani na wepesi, wa an yuhawwin alaina sakaratil maut wa an yahshurana ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tutaendelea baada al-adhan inshallah. Naam ya ikhwan, kufikia hapa itakuwa tumekamilisha hadithi hii ya bwana Mtume alayhi salatu wasalam ambayo tumeisoma, na zimebakia takriban dakika kama 10 hivi mpaka kusimamisha sala. Na kabla tujatoa nafasi ya masali au kama kuna mudakhala au jambo lolote la mushkil katika hizi dakika chache zilizobakia, tunapenda kuwatangazia ndugu zetu sote tulioko hapa kwamba wiki itakayokuja bimashiatil Maula subhana, Jumamosi ijayo, darasa itaendelea, walakin haitakuwa darasa hii yetu ya hadithi, kwa kutokana na kwamba tutakuwa na wageni wanaotoka sehemu za mamlaka Makka al-Mukarrama ambao watakuwa na sisi wiki ijayo insha Allah taala kuanzia siku ya Ijumaa, na watakuwa hapa kwa muda wa siku 3 kulingana na vile nilivyofahamishwa, na watakuwa katika misikiti miwili hapa Masjid al-Azhar na Masjid Luta kule Pakistan katika hizi siku 3. Na watakuwa na mambo mawili katika upande wa da'wa na upande wa kielimu watayafanya. Jambo la kwanza, watakuwa na durus shar'iyya kwa njia ya kama vile hilaq au halaqat ilmiya. Kwa hivyo watakuwa na barnamij ya durus ilmiya ambazo zitaanza nafikiri kuanzia wakati wa asubuhi na kuendelea mpaka wakati wa asr. Lakini durus hizi zitakuwa nafikiri mahsus kwa wale talabat alilm, vijana wa kielimu, wale vijana na mashabab wanaosoma katika madaris na kulliyat, wanaomba kuhudhuria durus hizo na barnamij hiyo kwa muda huo wa siku 3. Kisha kuanzia baada al-maghrib watakuwa hapa msikitini kwa darasa mpaka salati al-isha siku hiyo ya Jumamosi. Na vile vile kule katika msikiti wa Pakistan Luta, vile vile kesho darasa ya tafsir afwan, si kesho, kesho itaendelea na kusudia wiki itakayokuja vile vile darasa itaendelea, lakini haitakuwa ya tafsir. Hawa wageni huko siku hiyo vile vile watatoa darasa huko msikitini kama ambavyo watakotoa hapa Jumamosi, watatoa vile vile kule siku ya Jumapili Baada al-maghrib. Na zile daurat zitaendelea siku ya Ijumaa, inaanza siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi mpaka siku ya Jumapili. Kwa wale ambao wanahitajia maelezo haya kwa kirefu zaidi, kuna watu mahsus wanaweza wakawauliza. Nafikiri ndugu yetu Muhammad hapa yuko hapa, wanaweza kumuuliza. Na vile vile ndugu yetu al-akh al-karim al-ustadh Nu'man. Nu'man mnamjua, khatib wa msikiti wa Luta kule Pakistan. Vile vile yeye ni katika wasimamizi wa barnamij hii. Kwa hivyo wale vijana ambao wanapenda kushiriki katika hii barnamij wanaweza kuulizia hii barnamij wakati wake na mambo kama haya. Na akhawat wetu vile vile wanaweza kuhudhuria kulingana na vile tulivyofahamishwa, na kutakuwa na sehemu ambazo zimetengwa kando kwa wao kuhudhuria, sawa katika darasa au vile vile katika hizi barnamij za kielimu. Kwa hivyo nimependa kuwajulisha jambo hili. Insha Allah Taala wiki ijayo tutakuwa na wageni, lakini darasa itaendelea insha Allah Taala. Itakuwa taban kwa lugha ya Kiarabu na kutakuwa kuna mtu wa kufanya tarjama lugha ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili baada ya darasa au pale pale akiwa yule shekhe anazungumza wiki ijayo insha Allah Taala. Kwa hivyo tuhudhurie kama kawaida. Naam. Tumebakia na dakika nafikiri kama 3 hivi au 4. Labda kuna swali moja au maswali mawili naweza tukayachukua kabla ya iqamati salah. Naam. Naam ikhwan. Kuna mtu ana swali? Naam, tafadhali. Faida الرابعة. نعم، بيان فضل العالم. نعم. ها؟ وظيفته في تبصير الناس أمر دينهم ودنياهم. نعم. وظيفته في تبصير الناس أمر دينهم ودنياهم. نعم. نعم. نعم شيخ.
Mfano mtu alichukua riba
نعم.
na tuelezee katika durusi kwa katika kurejesha kwa watu.
نعم. نعم.
Sasa mtu amechukua riba, sasa akajenga nyumba. Sasa baada ya hapo akajuta na akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
نعم.
Sasa ile nyumba ataiacha.
طيب أحسنت، nimefahamu swali lako. Ndugu yetu hapa anauliza swala zuri muhimu. Anauliza, tumetaja katika maneno kwamba yule anayetaka kutubia kwa madhambi kama ilivyo katika somo la tatu katika hadithi ya leo, masala ya mufaraqatu al-ahwal, kutoka katika ile hali uliyokuwa nayo wakati wa maasiya yalipofanyika. Kwa hivyo anasema kwa mfano ikiwa ni maasiya au madhambi au kabira min kabairi dhunub, ambalo ni dhambi la kula riba, riba min kabairi dhunub. Na mtume wetu alayhi salatu wasalam vile vile riba ameliweka miongoni mwa as-sab' al-mubiqat, miongoni mwa madhambi saba yanayoangamiza. Mojawapo ni aklu riba, kula riba, miongoni mwa madhambi yanayoangamiza. Tayeb. Sasa auliza ndugu yetu, je, ikiwa huyu aliyekuwa akiamiliana na mambo ya riba akapata pesa zake kutokana na riba hiyo, kisha akajiendeleza kimaisha, kwa mfano amejenga nyumba, amepiga mfano wa nyumba, akajenga nyumba kwa zile zile pesa za riba. Sasa je, anapotaka kutubia, ina maana kwamba ile riba, ile nyumba aliyoijenga kutokana na pesa za riba, aifenyeje? Aiuze? Hawezi kuuza, maana zile pesa tarudi tena kwake, afwan. Ni aipeane sadaka au afanye vipi? Au akaipeleke kwa mayatima au afanye vipi? Nyumba amejenga kubwa. Madha yafal? Tayeb. Ili swala hili lipate kufahamika kwa undani zaidi, masala haya ya ikhwan ni masala mazito na ni marefu, sababu ndani yana khilafu ya wanazuoni muhimu, lakini ni muhimu kuyabainisha. Na katika kubainisha masala haya napenda kutaja sura mbili ambazo inaonekana kama ambaye mmechanganya sura hizi mbili. Kwa hivyo nataka kuziweka wazi, halafu tuzungumzie kile kiwango ambacho wakati wa sasa uliobakia unaturuhusu kuzungumza, na yale yatakayosalia tutakuja kuyazungumza darasa inayokuja. Sura ya kwanza ya ikhwan, tumesema yule anayetubia yambaghi lahu mufaraqatu al-ahwal allati kana biha fi zaman al-ma'siyah. Maana maneno haya ni kwamba pale unapotubia ni sharti Kwamba yale maasi wewe hunayo tena, huyafanyi tena maasi yale, sawa sawa iwe ni hali au watu au dhuruf au pahali chochote. Tamam. Kwa hivyo huyu anayeamiliana na riba, kwa mfano yurid an yatuba min dhanb au ma'siyati riba, yataka kutubia na maasi ya riba, ataka kutubia, walakin bado kazi ya riba inaendelea. Haya ndio tunayokusudia sisi hapa. Si kama tunaelewa na akhil karim. Mtu ataka kutubia riba, madhambi ya riba, ametaka kutubia kabisa, lakini bado yeye kwa mfano anafanya bado katika benki hizi za riba. Ni karani anayeweka hisabu, accountant katika benki miongoni mwa benki hizi tunazozijua zinazoamiliana na riba, fi laili wan nahar, usiku na mchana, jaharan, wazi wazi wanatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'dhanu biharbin min Allah wa rasuli, wanatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, wazi wazi, bila ya kuogopa wala bila ya kujali. Na anayefanya kazi hiyo ni Muislamu, ana ofisi yake, amekaa mle ndani, analetewa zile account, yeye anafanya kazi pale ndani. Na nyinyi mnajua kwa Mtume alayhi salatu wasalam amewalani watu kadhaa katika riba, miongoni mwao anayehesabu ile riba, mbali na yule anayeila ile riba. Yule anayekula riba na kuuziana na mwenziwe na riba yumo katika madhambi na laana, na huyu naye vile vile anayeweka zile hisabu yumo katika madhambi na laana. Sasa huwezi wewe kutubia ile hali bado mle ndani unafanya zile hisabu. Tumeelewana nafikiri? Ndio makusudio ya maneno haya. Laisa ma sabaqa wa madha, sio ile iliyopita, kwa sababu huyu sasa itakuwa haya mambo yamepita, yashatoka katika riba. Sasa pengine amefanya kazi kule nyuma ya riba miaka kadhaa, akajenga ile nyumba, kisha akaja akatubia, ya Rab tubt ila Allah azza wa jalla, katubia kabisa. Sasa hukumu yake inakuwaje? Ile mali aliyoichuma, si nyumba peke yake, lakini amechuma mambo mengi. Tamam, inakuwaje sasa? Tunabatilisha ile mali yake yote au tunasema afa Allahu amma salaf? Sasa hapa kuna misimamo miwili ambayo tutakuja kuieleza na tutawaeleza inshallah kwa undani zaidi msimamo upi ndio ulio na nguvu zaidi. Tamam? Mimi nitakupa kitu ambacho kwa lugha ya Kiarabu inaitwa khait. Nitakupa uzi wa kuelewa msimamo upi ulio na nguvu zaidi. Na wewe utanisaidia kujibu swala hili. Sasa tuache nyumba, mimi nitakupa mfano mwingine. Pengine huyu bwana alioa mke kwa zile zile pesa za riba. Atamfanyaje yule mke? ايش يعمل بها؟ يطلقها au tanjibu wiki ijayo inshallah. Haya. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.